Ikiwa ni katika mwendelezo wa simulizi ya Hakuna Siri, tuliishia pale ambapo Mama Lona anaonekana kuwa katika maisha mengine, ambapo kwa hivi sasa amekutana na mwanaume anaitwa James. Na kama ambavyo tuliona katika sehemu ya kwanza ya simulizi ya Hakuna Siri, matatizo ambayo alikutana nayo, changamoto ambazo alikutana nazo baada ya kulazimishwa kuolewa na mwanaume ambaye hakumpenda na alikuwa na umri mdogo kwa kipindi kile. Sasa nini ambacho kitatokea katika maisha yake? Safari yangu ya mapenzi nikiwa na James, kiukweli ni safari ambayo ilikuwa ni nzuri kwa sababu nilimpenda James, alinipenda pia. Ilikuwa ni furaha katika mapenzi yetu. Tulifikia mikakati ya kufunga ndoa, alikuja kujitambulisha kwa wazazi wangu na hatimaye tukafunga pingu za maisha. Baada ya kufunga pingu za maisha na James, nilianza kuishi naye katika nyumba yake. Ilikuwa ni nyumba nzuri, ni kijana ambaye alikuwa na uwezo kifedha, ni mfanyabiashara na mimi mwenyewe nilikuwa mfanyabiashara. Kiukweli maisha yetu yalikuwa ni mazuri, kulikuwa hakuna tatizo lolote. Siku zilivyozidi kwenda, ilipita kama miaka miwili tokea tumefunga pingu za maisha. Kwa kipindi chote hicho nilikuwa bado sijafanikiwa kupata mtoto. Siku moja alikuja mwanamke mmoja pale nyumbani. Mwanamke huyo alikuja akiwa na mtoto mwenye umri kati ya miaka 6 hadi 8. Alipofika alikuwa akimuulizia James. Wakati huo alinikuta mimi nikiwa nafanya shughuli zangu za pale nyumbani. Akaingia hadi ndani, nimkaribisha, nikawa nazungumza naye. Alichokisema kwamba alikuwa anamtafuta James ili aweze kubeba majukumu yake. Nikamuuliza, wewe unamfahamu vipi James mpaka unasema unamtafuta James ili aweze kubeba majukumu yake? Majukumu gani? Akaniambia kwamba huyo James unayemfahamu wewe nilimfahamu kabla yako. James alishawahi kuwa boyfriend wangu, tulifanikiwa kupata mtoto ambaye ndo huyo hapa anaitwa Robbie. Kwa hiyo nilikuwa na shida naye ili nimpe majukumu yake. Mimi sina pesa na nataka mwanangu apelekwe shule, ana baba yake, baba yake ana uwezo. Nimemleta hapa ili baba yake ampeleke shule. Nilimwangalia yule mwanamke kwa sababu haikuwahi kutokea hata siku moja James akaniambia kwamba ana mtoto. Nilishangaa, lakini kiukweli nilipomtizama yule mtoto alikuwa akifanana sana na James kiasi kwamba inakuwa ni vigumu kukataa kwamba ni mtoto wake. Mimi nilichomwambia nikamwambia kwamba msubiri yeye mwenyewe aje, lakini siwezi kujua atarudi saa ngapi. Akaniambia hilo halina tatizo, mimi nitamsubiri hapa hata kama itakuwa ni usiku wa manane, atanikuta hapa namsubiri nimpe mtoto wake. Kiukweli sikutaka kuzungumza lolote kwa sababu yule mwanamke alionekana kwamba alikuja pale akiwa na hasira na kujibizana naye ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kukifanya kwa sababu nilikuwa sielewi chochote. Sikuwa na uhakika kama yule mtoto atakuwa kweli ni wa James, sababu James hakuwahi kuniambia hata siku moja kwamba ana mtoto. Nilikaa baadaye nikafikiria, hiki ninachokiona mbele yangu naota au? Sasa kwa nini huyu mwanaume alikuwa ananificha kwamba ana mtoto nje? Kwa nini hakuwahi kuniambia? Alikuwa na maana gani kunificha kwa kipindi chote hicho? Binafsi niliumia kwa sababu nikijiangalia mimi sina mtoto. Kwa kipindi cha miaka miwili sikufanikiwa kupata mtoto, na sasa ameletwa mtoto ambaye ni wa James. Je, mapenzi si yatapungua kwa upande wangu? Ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza na nafsi yangu. Haikupita muda mrefu, James alirudi kutoka kazini na alitukuta tumeketi pale sebuleni, mimi pamoja na ule mwanamke na huyo mtoto ambaye anaitwa Robbie. Aliingia ndani akawa anamtizama yule mwanamke, akanitizama na mimi, huku akionekana kuwa na wasiwasi. Kwa jinsi tu nilivyomuona mume wangu, moja kwa moja nilipata jibu kwamba kweli yule atakuwa ni mtoto wake. Yule mwanamke alipomuona tu mume wangu akainuka na kusema, afadhali umerudi, nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Simu zangu nikikupigia upokei, wakati mwingine namba yako ya simu siipati hewani na sijui una maana gani. Mimi nimeamua kukuletea mtoto wako, sina pesa za kumpeleka huyu mtoto shule. Ninachokitaka hapa ni pesa, vinginevyo nimwache huyu mtoto hapa ndani ya hii nyumba. Yule mwanaume akawa amenyamaza tu kimya, huku akinitizama mimi kwa sababu anajua kabisa kwamba hakuwahi kuniambia kama ana mtoto nje. Na mimi nilikuwa nimenyamaza kimya, nikawa naangalia tu jinsi wanavyozungumza kama mchezo wa kuigiza mbele yangu. Yule dada akasimama akamwambia, ehe, ndio hivyo nimekwambia mwanao huyo hapa, hakuna matumizi ulionitumia, hakuna chochote ulichonipa mpaka leo, nimeamua kumleta hapa kwako na atabaki hapa ndani. Wakati wote walikuwa wamenyamaza kimya. Akaamua kuzungumza, sijakataa kumtunza huyo mtoto, najua kwamba ni mwanangu na kama ikiwezekana mwache hapa, atalelewa tu, hakuna tatizo. Baada ya kusikia vile, niliamua kuongea. Nikamwambia hivi, James, mbona sielewi unamaanisha nini kwamba huyu ni mtoto wako? Akanijibu, Unataka uelewe nini? Labda huyu mtoto ni wa kwangu, huoni kwamba anafanana na mimi? Siwezi kukuficha hilo kwa sababu tayari umeshagundua kwamba ni mtoto wangu na huyu mwanamke ameshakwambia, na pia nilipanga nikuambie, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Huyu ni mtoto wangu, anaweza kubaki hapa tukamlea, hakuna tatizo, lakini mimi sina uhusiano wowote na huyu mwanamke. Ninyamaza kimya, nikaona kwamba huyu mwanaume kwake anaona kwamba ni kitu rahisi sana kunijibu anavyonijibu, lakini hajui ni kiasi gani moyoni mwangu ananiumiza. Ninyanyuka na kuelekea chumbani na kuwaacha wakiwa wamekaa pale peke yao. Baadaye James alikuja akanibembeleza, akaniambia kwamba samahani, nilikuficha, lakini nilikuwa nashindwa kukuambia kwa sababu niliogopa kwamba utaniacha. Alizungumza maneno mengi, baadaye nilimuelewa kwa sababu ni mume wangu na mimi nilikuwa nampenda. Kiukweli moyo wangu hakutaka kumpoteza James. Kesho yake nilienda katika shughuli zangu kama kawaida dukani kwangu. Alikuja rafiki yangu mmoja anaitwa Roda. Kazi zake ni za saluni. Alikuja akanikuta pale dukani nikiwa na mawazo mengi sana. Akaniambia, vipi, mbona unaonekana una mawazo sana rafiki yangu? Nikamwambia kiukweli, kuna matatizo ambayo yanatokea katika familia yangu. Nahisi kwamba mume wangu anatoka nje ya ndoa. Kuna vitu ambavyo ananificha. Yaani nimegundua ana mtoto wa nje, kitu ambacho hakuwahi kuniambia hata siku moja. Nimekuja kugundua hivyo baada ya mtoto wake kuletwa pale nyumbani na huyo mwanamke ambaye alizaa naye. Hebu fikiria, mwanaume ambaye ameweza kunificha jambo kama hili, si ana mambo mengi ambayo anayafanya chini chini jamani. Roda alicheka akaniambia, mwenzangu, ina maana wewe hauwajui wanaume? Huyo mwanaume wako unamwamini kiasi gani? Kwanza wewe unaishije na mume wako? Nikamwambia naishi naye kawaida. Akaniuliza, kawaida kivipi? Shoga yangu, kuwa makini, mwanaume lazima umweke sawa. Bila kumweka sawa hawezi kuwa na wewe peke yako hata siku moja. Nikamwambia, wewe unamaanisha kitu gani kwamba mwanaume nimweke sawa? Sina mpenda, nampa mapenzi ya kweli na kila kitu. Sasa unaniambia tena nimweke sawa, nimweke sawa kwenye kipengele kipi? Akaniambia, sikiliza nikwambie shoga yangu, acha ushamba. Hapa mjini wanaume hawa bila kuwaendea kwa waganga na kuwaweka sawa hawezi kudumu na wewe milele. Nikamwambia hapana, mimi sijawahi kwenda kwa mganga hata siku moja, na siwezi, sithubutu kabisa kwenda kwa mganga. Shoga yangu, hapo huwezi kunipata. Akasema basi tabaki hivyo hivyo. Huyu mume wako ukimwenda kwa mganga ukapewa limbwata la uhakika, utaniambia mapenzi atakayokupa. Atakuwa hapindui, muda wote anakupigia simu. Nikamwambia hivi, Roda, wewe ina maana mume wako umemwendea kwa mganga? Akaniambia unauliza majibu. Mimi mume wangu hapindui hapa. Nimemweka sawa. Yaani kabisa, hata nikikaa nyumbani kwangu nakaa kwa amani, najua kabisa mume wangu hawezi kumtamani mwanamke yoyote wa nje kwa sababu nimeshamwendea kwa babu. Nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia shoga, nenda kakae, tafakari, fikiria, alafu mwisho wa siku kama utaweza nitafute nikupeleke. Mganga yupo, wala hata hayuko mbali. Atakusaidia na mume wako atakuwa anakupenda, atakusikiliza katika kila kitu. Wewe nisikilize mimi. Kwani hii inakuwa siri yetu? Kwani una tatizo gani? Kwa sababu mimi mwenyewe haya mambo ambayo namfanyia mume wangu hakuna mtu yote ambaye anajua. Hayo yalikuwa ni maneno ya Roda. Nilimsikiliza Roda nikahisi kwamba ni mwanamke wa ajabu sana. Anawezaje kumfanyia kitu kama hicho mume wake? Baadaye nikamwambia kwamba hapana, mimi siwezi kufikiria lolote wala siwezi kukubaliana na wewe. Siwezi kumfanyia hivyo James. Akaniambia haya, ipo siku wewe mwenyewe utanifuata. Utaniambia shoga nipeleke. Baadaye nilimaliza kazi zangu na kurudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nilimkuta James hayupo. Alikuwa bado hajarudi kutoka kazini. Ikafika usiku nikaandaa chakula, nikawa namsubiri aje tule pamoja. Alichelewa sana kurudi. Ilifika hadi saa 7 za usiku alikuwa bado hajarudi. Aliporudi alikuwa amelewa. Nikamtizama, alafu kumbukumbu zikanijia kipindi kile ambacho niliolewa nikiwa mdogo. Hasira zilinijia. Nikamwambia hivi, James, unakuaje? Kwani unafanya hivi? James alinitukana akaniambia, bwana, mimi ni mwanaume, huwezi ukanichunga na kunifuga hivyo. Nimetoka kwa marafiki zangu, kuna mambo mengi, mikakati mingi ya maisha tulikuwa tunafanya. We kama umechoka nenda kalale. Kwani mimi nakudhuru nini nikiwa nimekunywa pombe? Huku nikiwa naumia moyoni, hivi huyu mwanaume mbona yuko hivi jamani? Mbona James anaanza kubadilika, kuna nini? Tena akawa ananitamkia kwamba alafu ufanye juu chini tupate mtoto hapa ndani. Nyumba inakuwa haina amani, haina furaha. Roho iliniuma kwa sababu hakuwahi kunitamkia hata siku moja vile. Niliwaza labda zitakuwa ni pombe, lakini siku zilivyozidi kwenda hali ilibadilika. Sasa nilikuwa nataka kuwaza kitu tofauti kwa sababu nilikuwa nampenda James na sikutaka kumpoteza James. Nilifikiria swala la Roda kwamba niende kuonana na mganga aweze kunisaidia ili niweze kumweka sawa James.
Hilo ni wazo ambalo lilikuwa linanijia kwa sababu nilikuwa sitaki kumpoteza mume wangu. Mdau wa adeladalikavishe.blogspot.com, kama ambavyo umeweza kumsikia Mama Lona hapo akiwa anafikiria ni namna gani ataweza kwenda kuonana na mganga. Je, itakuwaje? Nini ambacho kitafuata? Usikose sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Hakuna Siri. Mimi naitwa Adela Dali Kavishe, tuendelee kuwa pamoja kupitia blog yangu.
Jamani, huyu hana ndo ujumbe gani kaandika Facebook? Na mimi ngoje mniandike wa kwangu.
Hivi wewe sekretari wangu, kwanza kabla ya zamani unaumwa kichaa cha kucheka?
Bosi samahani. Hapana bosi, kuna kazi nilikuwa naifanya.
Hiyo kazi ndo desktop ndo page ya Facebook.
Bosi hapana, nilikuwa naangalia mara moja tu.
Ida. Unaangalia mara moja wakati naona kabisa hapo ni page ya Facebook. Hebu ngoja nisome na huo ujumbe. Amber Mange, ofisi yangu imekuwa sehemu ya kuchochea vurugu.
Bosi hapana, sio mimi nimeandika.
Hata kama kaandika mtu mwingine katika ofisi nyingine, kwa nini usome katika kompyuta yangu?
Samahani, nitafuta.
Utafuta wakati unaendelea kusoma hapo.
Nilikuwa nausambaza kwa watu wengine.
Amber, sekretari wangu umefungwa sekeko. Hautakiwi kusoma wala kusambaza ujumbe wowote wa uchochezi. TCRA wanakwambia futa, delete, tena delete kabisa. Umeelewa?
Ndiyo bosi.
Hebu shika hiyo mouse. Futa, delete.
Nafuta bosi. Nafuta na delete kabisa bosi.
Sign out hiyo page ya Facebook. Na ole wako next time nikute upo katika hiyo page na vitu vya kuchochea. Hey, Amber utarudi kwenu kibosho.
Ungana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA katika kampeni ya Futa Delete Kabisa.